Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumsifu Mwenyezi Mungu mweza wa kila kitu na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Karibu ndugu yangu Muislamu ambaye unayefuatilia vipindi vyetu. Leo tunaendelea katika nasaha kwa ndugu zetu Waislamu ambao waliyemwamini Mwenyezi Mungu na wakamwamini mtume na wakauamini Uislamu na wakatoa shahada zilizokuwa za uhakika. Nasaha yetu ya leo tutaangalia katika maneno yaliyokuwa mazuri, yaliyokuwa mafupi, lakini yenye maana iliyokuwa ndefu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anazungumza katika maneno mazuri, maneno ambayo yanamjenga mtu, yanamuelekeza mtu, yanamuweka katika nafasi ambapo ya kujitambua yeye ni nani na mwingine ni nani. Mtume anasema min husni islamil mar'u tarkuhu ma la ya'nihi. Uislamu mzuri wa mtu, yule Muislamu mzuri ambaye Uislamu wake umekamilika sawasawa, ni kuyaacha yale ambayo yasiyomuhusu, ashikamane na yale yanayomuhusu, aambatane na yale yanayomuhusu, afanye yale ambayo yanayomuhusu. Ama yale ambayo yasiyomuhusu, yaliyokuwa mbali pamoja na yeye, bora zaidi ni kuyaacha. Haya ni mafunzo ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akituelekeza na akitufunza tuepukane na mambo ya ujasusi, jasusi, kumfikiria huyu huyu. Yanayekuhusu ndiyo yako, yasiyokuhusu sio ya kwako. Tukutane mara nyingine katika ushauri na nasaha zingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.